Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninawakaribisha kwenye kipindi chetu pendwa ambacho tunakifanya siku za Alhamisi. Kwa majina naitwa Nabii Helen Chacha, napatikana katika kanisa la Adonai Miracle Church ambalo liko Mwenge, tunatazamana na uwanja wa mpira wa KMC. Ninawakaribisha wote wasikilizaji wangu, kuna neno ambalo litajenga maisha yetu. Karibu sana utusikilize. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu leo limesimamia ombea malango yako yawe wazi. Kuna malango ambayo tunapokea baraka za Mungu, kuna milango ambayo tunapokelea baraka za Mungu. Lakini hizo baraka za Mungu ili zikufikie wewe, kuna neno la Mungu linasema katika Ayubu 22:21 mpaka mstari wa 22, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Mstari wa 22 anasema uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake na maneno yake yaweke moyoni mwako. Mstari wa 23 unasema ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako. Unatamani kupata baraka za Mungu, unatamani milango yako iwe wazi, unatamani mambo yako unayofanya yafanikiwe. Lakini kuna sentensi kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Watu wengi tunamjua Mungu kwa kidogo sana. Unatamani kupata baraka za Mungu, lakini kuna vitu umevifanya ambavyo Mungu akiangalia haoni kuna sababu gani ya kupata baraka zake. Lakini swala kubwa ni kumjua sana Mungu. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ukimjua sana Mungu unakuwa na amani, ndivyo mema yatakavyokuijia. Unatafuta mema, lakini mpaka umjue Mungu. Mungu anataka ufanye nini? Kuna ambacho Mungu anakitaka ukifanye ili wewe mema yako yaone kwa wepesi. Na pia mema yanatokana na milango ambayo iko wazi. Kuna kanuni za Mungu ambazo aliziweka toka wakati wa Musa, wakati wa Torati. Ni amri ya Mungu na ni sheria ya Mungu. Inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, inasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kuna kanuni za kumheshimu baba yako na mama yako. Tunatamani baraka nyingi sana kuzipata. Malango yetu ni yapi? Lango kubwa kabisa ni kuheshimu wazazi wako. Wazazi wako unawaheshimu. Unatamani kwamba vitu vifanikiwe katika maisha yako. Inawezekana umegombana na baba yako, inawezekana umegombana na mama yako, hampatani nao. Sasa kama upatani na mama yako na baba yako, mnagombana, mnapishana, hamwezi kumheshimu baba yako na mama yako. Mama yako hata kama akikosea, lazima mwekee ile heshima. Hilo nalo ni lango. Kutokumheshimu baba yako na mama yako ni lango kubwa la kusababisha mafanikio yako yasionekane. Biblia inasema katika hicho kitabu mstari wa 17 anasema usiue, wala usizini, wala usiibe, wala usimshuhudie jirani yako uongo, wala usimtamani mke wa jirani yako, wala usitamani nyumba ya jirani yako, wala shamba lake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala kitu chochote alichonacho jirani yako. Sasa kuna vitu vingi katika maisha. Mungu ameweka malango mengi katika miili yetu. Mwili wetu una malango mengi. Tafundisha leo malango matano na hayo mengine nayo kuambia saa hizi. Sasa ukiangalia haumheshimu baba yako na mama yako, lakini unataka lango lako liwe wazi. Unataka lango lako lipate baraka. Baraka za Mungu ziingilie katika maisha yako. Nataka nikukumbushe leo kwamba cha kwanza kumheshimu baba na mama. Kuna watu wengi wana ugomvi na wazazi wao. Maliza ugomvi na mzazi wako, zidai baraka kwa Mungu. Pia neno la Mungu linasema usiue. Watu wengi wameua pasina kuua. Watu wengi wameua kwa kusema nitamuua, nitamuumiza, nitamharibu. Tayari umeshaua. Kinywa chako ni lango, limetamka nini? Kinywa chako ndilo lango, limetamka nini? Unasema usiue. Wewe umepata mimba, umeenda kufanya abortion. Umetoa mtoto, si umeua? Watoto wangapi umeua? Mwili wako ni lango, umeua, lakini unataka baraka. Wewe huyo mheshimu baba yako na mama yako, lakini unataka baraka. Unaambiwa kabisa katika neno lake, anasema wala usizini. Siku hizi malango ya miili yetu ni yako wazi mno. Usizini. Msichana unazini kuanzia miaka 13, miaka 10, miaka 9 unazini. Vijana mnajua kuzini mapema kabla ya wakati wenu. Hayo ni malango yanayozuia watu wasipate baraka zao.
Unauchafua mwili wako, maana mwili wako ni hekalu la Kristo. Sasa unapokelea wapi hizo baraka zako? Na malango yako yote umeyachafua chafua kwa kuangalia kwamba ndio maisha, sio maisha hayo. Neno lingine nasema wala usiibe. Umeibia watu wangapi? Hata mama yako akikupa pesa urudishi change, huo ni wizi. Maana hajakupa uchukue hela yote upeleke kutumia. Amekwambia kanunue majani, kanunue majani, rudisha change. Unajifunza kuwa mtiifu mbele za Mungu na mbele ya wazazi wako. Na wazazi wako unapowatii ndio unapomtii Mungu. Huwezi kumtii Mungu hujamtii mzazi wako. Mungu mwenyewe hujawahi kumuona. Mzazi wako ndiye amesababisha umekuja duniani, ndio lango la kukuleta duniani. Lakini anakupa hela wala hurudishi change. Tena unaangalia hata pochi yake amesahau hapo, unadokoa unachukua hela. Hayo ni malango ya kuanza kukufunga ukiwa bado ni mdogo. Nataka nikwambie kwamba ili baraka za Mungu zitembee na wanadamu chini ya jua, kumbuka umefanya maneno gani huku nyuma ambayo yanamchukiza Mungu, ili uweze kuyatakasa kupitia damu ya Yesu Kristo na jina la Yesu Kristo. Wala usimshuhudie jirani yako uongo. Uongo umekuwa ni mwingi sana. Watu wanapangiana uongo, unaongea jambo la uongo tena kwa makini kabisa. Lakini wewe huyo unayeshuhudia uongo unatamani Mungu akubariki. Biblia inasema katika Zaburi 1, anasema heri mtu yule asiyekwenda katika sheria sio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezaye, naye hutafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki. Inamaanisha kwamba malango yetu yako wazi. Mungu anataka malango yetu yakae wazi kila siku. Lakini je, kuna mahali gani umekosea? Unapambana kupata baraka zako, baraka zako haziji, zimefungwa kutokana na makosa ya awali uliyoyatenda. Lakini nataka kukuambia kwamba pamoja na kuyatenda, lakini kuna kutakasika, unatakaswa kwa damu ya Yesu. Wala usimtamani mke wa jirani yako, wala usitamani nyumba ya jirani yako, wala shamba lake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala kitu chochote alichonacho jirani yako. Tunatamani vitu vya watu. Si vibaya kutamani, lakini unatamani katika mazingira gani? Mazingira ya kumpora au mazingira ya kutamani kwamba Mungu na mimi unibariki naweze kupata zaidi ya huyu. Kwa hiyo kuna misingi mingi ya kufanya baraka zetu ziwe wazi kwa Mungu na malango yetu yawe wazi kwa Mungu. Sasa watu wengi wamefunga malango yao kwa sababu ya tamaa za dunia hii. Kuna vitu vingi vinasababisha watu wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wanafanya ambayo Mungu hayapendi. Tumeshindwa kuangalia kwamba ni muda gani unatakiwa kufanya hizo kazi. Huu ni mwaka wetu wa ushindi. Pambana uone ushindi wako. Tumeugawa mwaka sasa. Umefika wapi? Tumetangaza huu ni mwaka wa ushindi, lakini sasa tunafungua malango. Malango inawezekana yamefungwa, ushindi wako uone. Lazima upambane malango yako yawe wazi na uweze kupata ushindi, maana huu ni mwaka wa ushindi. Mwaka wa ushindi ni kupambana. Pambana kilichofunga malango yako kiweze kuachilia. Kinachoweza kusababisha malango yako ya wazi, omba rehema, omba msamaha mbele za Mungu, kaa vizuri na Mungu ili vita yako unavyoipigana unaipigana sawa sawa na Mungu anakurehemu na Mungu anakusamehe na Mungu anakutakasa kupitia damu ya mwanae Yesu Kristo. Tunaenda kusoma kitabu cha Efeso 5 mstari wa 15, anasema basi angalieni sana mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama wenye hekima. Angalia tunavyoenenda, unaenendaje? Ndio mienendo ambayo nimeisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kwamba tunaenendaje? Tunaenda katika sheria ya Mungu, tunamjua Mungu kweli, Mungu anatupenda na alituumba akatufanya kuwa wa kwake. Je, tunaenendaje? Tunatakiwa kuenenda kuukomboa wakati, kwamba wakati wa Mungu hausubiri, muda hausubiri. Wewe uliye kijana, muda haukusubiri, usicheze na muda wako, usicheze na time yako. Wewe uliye binti, usicheze na muda wako. Wewe uliye babu, usicheze na muda wako. Wewe uliye mama, usicheze na muda wako. Mungu ametubarikia sisi sote. Tupambane kumuomba, tupambane kumpenda, tupambane kufanya mapenzi ya Mungu. Tukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5 anasema, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Tunatakiwa kuukomboa wakati. Huu ni mwaka wa ushindi. Je, sasa tumegawana, huu ni mwezi wa 5, karibu mwezi wa 6 mwezi kesho. Sasa tunagawa mwaka. Je, wewe ndani ya ushindi wako umepambania nini? Umepata nini? Umeona nini? Tusiwe tunapokea tu mwaka wa ushindi, mwaka wa neema, mwaka wa kubarikiwa, mwaka wa kupokea. Sawa, umepokea nini? Wakati huku nyuma una makando kando mengi. Hiyo milango ni ipi ambayo unatakiwa kuiombea? Inawezekana ni tabia ulionayo haimpendezi Mungu, kama nilivyoanza kusoma mwanzo. Kuna mambo mengi ni machukizo mbele za Mungu, hasa mabinti na vijana wadogo. Msiingie kwenye mikumbo ambayo imeleta maisha kuwa magumu. Mtoto na miaka 20 maisha yako yameshaanza kuwa magumu. Una miaka 18 maisha yamekuwa magumu.
Maana umeshayafanya yale ambayo hayakupasi kuyafanya. Umeingia kwenye mambo ambayo ni magumu na makubwa kuliko umri wako. Umri wako unaonekana ni mdogo, lakini matendo yako ni makubwa kuliko umri wako. Na Mungu akikuangalia hakuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo milango ni ipi ambayo unatakiwa kuiombea? Inawezekana tabia ulionayo haimpendezi Mungu. Tunaenda kusoma kitabu cha Waamuzi 5, inasemaje? Waamuzi 5 sura ya 5 mstari wa 8 inasemaje? Wewe unayenisikiliza kwa makini, Mungu awe pamoja na sisi. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Kwa hiyo kuna vita. Yaani ulipochagua miungu mipya na ulipochagua zile tabia ambazo hazimpendezi Mungu, ina maana umechagua miungu mipya. Miungu mipya ni zile tabia ambazo Mungu hazipendi. Miungu mipya ni njia zako zile unazoziendea. Badala ya kumwamini Mungu na sheria za Mungu na kanuni za Mungu, unatembea katika ile hali ya kuabudu miungu mipya. Yaani unaingia kwenye majaribu ambayo sio fungu lako, kwenye matendo ambayo sio fungu lako. Nataka kukutangazia mchana wa leo kwamba wewe unayenisikiliza, Mungu amekuweka ili utembee pamoja na yeye. Ile miungu ya Baali sio fungu lako. Katika ukombozi wa Yesu Kristo, Yesu amekuja kutukomboa tutoke katika maagano yasiyompendeza Mungu, tutoke katika kumtumikia Ibilisi, tumtumikie yeye aliye hai. Na tukimpenda yeye aliye hai, alikufa kwa sababu yetu, anatutenga na dhambi, anatutenga mbali na dhambi, anatutenga mbali na matendo mabaya, anatutenga mbali na machukizo, anatutenga mbali na laana, anatutenga mbali na magomvi, anatutenga mbali na kupora watu, anatutenga mbali na dhambi ambazo tumezitaja, kuzini, kuua, kushuhudia uongo. Yaani ina maana ni vitu vingi ambavyo Mungu anatutenga navyo tunavyomfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma kitabu cha Waamuzi huyo huyo sura ya 2 mstari wa 17 inasemaje? Inasema, lakini hawakuwasikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya uasherati kwa kuifuata miungu mingine, wakajiaminisha mbele yao, wakageuka upesi na kuiacha njia ile walioendea baba zao, waliozitii amri za Bwana, bali wao hawakufanya hivyo. Bali wao hawakufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia. Anasema lakini hawakuwasikiliza hao waamuzi wao, maana walifanya uasherati kwa kuifuata miungu mingine, wakajiaminisha mbele yao, wakageuka upesi na kuiacha njia ile walioiendea baba zao, waliozitii amri za Bwana, bali wao hawakufanya hivyo. Kuna mambo ambayo hatukutii yale ambayo Mungu ametuagiza. Unafanya vitu ambavyo usherati ni mambo ambayo ni matendo machafu ambayo Mungu hayapendi. Kuna watu tumezoea vitu vibaya, tunaviona ni vitu vya kawaida. Kuna mambo ya mabaya watu wameamua kuhalalisha kabisa. Lakini huyo huyo mtu anasema eti Mungu anaangalia rohoni. Roho yako ni safi, hata mwili wako ukiwa mchafu na roho yako ni chafu. Kuna matendo yanayosababisha Mungu anatukasirikia. Kuna matendo yanayosababisha baraka zetu zinakuwa hazipo. Watu wengi wanapitia katika hali ngumu ya uchumi, hali ngumu ya afya, hali ngumu ya maisha yoyote anayoyaendea, hali ngumu ya vitu vyovyote, yani maisha kwa ujumla yamekuwa ni magumu. Lakini kwa sababu malango yetu yote yamekuwa yamefungwa na yule mwovu, kwa sababu tabia zetu zimetufarakanisha na Mungu, njia zetu zimetufarakanisha na Mungu, na matendo yetu yametufarakanisha na Mungu. Nataka nikuambie kwamba kuombea malango yako yawe wazi, omba kwa kuacha tabia mbaya. Mungu atafanya jambo jipya juu ya maisha yako. Unapokelea nini kama kinywa chako ni kichafu, mikono yako imedokoa dokoa vitu vya watu? Unapokelea njia ipi? Mungu si anaangalia wa kumpa? Wewe ni mmoja wao wa kupewa hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme na wewe unayenisikiliza kwamba Mungu wetu anatupenda na Mungu anatuwazia mema. Nasoma hiyo Waamuzi sura ya 2 mstari wa 12. Anasemaje? Mstari wa 12 unasemaje? Wakamwacha Bwana Mungu, wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri, akawafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote, wakajiinamisha mbele yao, wakamkasirisha Bwana, akaghadhibika. Wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri, wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote, wakajiinamisha mbele yao, wakamkasirisha Bwana, akaghadhibika. Bwana anaweza akawa anaamini kwamba umeokoka, amekutoa kule kwenye njia mbaya, lakini baadaye ukarudi tena kule ambako Mungu akiangalia anakukasirikia. Mungu anaghadhibika kwa sababu ya matendo yako mabaya. Nataka nikwambie, mtu unamghadhibisha Mungu kile itwapo leo, lakini nataka kukuambia kwamba wewe unayenisikiliza, najua hujachelewa. Mungu atafanya jambo jipya juu ya maisha yako. Kuna vita kubwa iliyokuwa kwenye milango ya kupokelea baraka. Kuna vita kubwa inayokuwa kwenye milango ya kupokea baraka. Ile milango ya kupokelea baraka au kupitishia ile baraka, unakuta ni kinywa chako wewe mwenyewe. Kinywa chako kinaongea maneno gani? Kinywa chako kinatabiri nini? Kinywa chako kinaweza kusema mimi nimeshindwa. Kinywa chako kinaweza kuongea tu uongo. Kinywa chako kinaweza kusengenya tu. Wakati hicho kinywa chako hicho ndio kinachopokelea baraka. Ndicho kitaongea mipango ambayo mipango Mungu amekuandalia kupata ile mipango. Lazima ushare na watu kuongea habari ya mipango, lazima uongee na Mungu, lazima usome neno, lazima uwasikilize watumishi wa Mungu wanakushauri kitu gani. Nataka nikwambie hivi, kinywa chako kinaweza kuwa ni bomu ndani ya maisha yako. Kinywa chako ni bomu na kukosanisha hata na njia za Mungu kwa sababu ya maneno yako na matendo yako ya unayoyaongea. Masikio yako umesikia nini? Masikio hayo unaweza ukasikia vitu vikanajisi akili yako. Umesimuliwa nini? Masikio yako ni lango, kinywa chako ni lango, masikio nayo ni lango. Unashiriki kusikia kitu gani? Umeketi wapi? Unasikiliza vitu gani? Wanapokushirikisha, au masikio yanatakiwa kusikilia vitu vizuri vinavyosababisha wewe ubarikiwe, vinavyosababisha ufike mahali ambapo Mungu amekusudia. Hilo nalo ni lango. Sikio lako ni lango lako, ni lango katika mwili wako la kusikia vitu vyema vya kusababisha maisha yako yabadilike. Nimesema kinywa chako kinaongea nini? Nimeshasema kinywa chako kinaongea nini. Macho yako yameona nini? Yameona fursa au yameona vitu vibaya? Haya macho yanaangalia, ndio yanasababisha kutamani. Umetamani nini kupitia macho yako? Umetamani mapenzi ya Mungu, umetamani fursa zilizo nzuri, umetamani mipango mizuri ambayo unaienda kuiona. Inawezekana unaenda kuonyeshwa shamba, unaonyeshwa labda kibanda cha kufanyia biashara, au unaenda kuonyeshwa nyumba ya kupanga, au unaenda kuonyeshwa kitu ambacho ni kizuri kupitia macho yako. Macho yako nayo ni lango. Yameona vitu gani? Yameona vitu vilivyo najisi macho yako na kunajisi akili yako na kunajisi moyo wako. Inawezekana umeangalia vitu unavyovitamani katika hali ya shetani, sio hali ya kiungu. Hayo macho yako yanakukosesha. Hayo yote ni malango yako ya kupokelea baraka zako. Mungu akitaka kuleta baraka anakuta macho yako yametamani vitu ambavyo yeye anaviangalia. Tumeambiwa tusitamani chochote. Tumesoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura 5. Tumeambiwa tusitamani chochote, mke wa mtu, nyumba ya mtu, chochote, mtu usitamani. Inawezekana yale macho yamekupelekea kutamani vitu ambavyo si wakati wako wa kuvitamani. Kuna watu wanatamani vitu si wakati wao, lakini unatakiwa uviendee vile vitu kwa wakati sahihi ambao Mungu amekusudia. Acha wakati uongee, acha wakati ujibu. Umri wako uongee na wakati, sio uongee na maneno ambayo unaongea wakati hata umri wako hautoshi kuongea vitu kama hivyo au kuviendea vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mikono yako imegusa nini? Umepora vitu vya wangapi? Umepora vitu vingapi? Kuna watu mikono yao ni ya wizi tu, pickpocket. Umeiba vitu vya wangapi? Umeshika vitu vingapi? Umefanya mangapi? Umekumbatia watu wangapi na mikono yako? Bwana Yesu asifiwe. Ninasema naona nisikiliza, malango ya kupokelea ni pamoja na mikono. Mikono yetu imewekwa kutoa sadaka mbele za Bwana, kutoa vitu, kufanya kazi. Hii mikono inakusapoti kushika jembe, mikono inakusaidia kuendesha gari, mikono inakusaidia kuhesabu pesa, mikono inakusaidia kufungua mlango. Yaani mikono ina kazi nyingi sana. Sasa je, wewe mikono yako imeshika nini? Inawezekana mikono yako sasa imeshatoboka toboka, kazi yake ukipata tu pesa inakimbia. Watu wanasema mtumishi, nikipata pesa inaondoka. Lango la kushika pesa ni mikono, lango la kuona pesa ni macho, lango la kusikia pesa ni masikio, lango la kuongelea pesa ni kinywa. Sasa unatumiaje hivyo viungo vyako? Hiyo milango yako unaitumiaje? Hiyo milango yako unaitumiaje? Nataka nikukumbushe, hiyo milango yako unatoa pesa, unapokea pesa ya nani? Unapokea pesa ya wizi, umeiba, umepora, umepokea. Hii mikono inalaanika. Umetoa pesa mahali ambapo Mungu hajasema utoe. Hii mikono inaungua, inaharibika, inatoboka. Kwa nataka kukuambia kwamba katika maisha yako kuna malango yanayosababisha upokee, kuna malango yanayosababisha upoteze. Ni sawasawa na haya malango niliyotamka saa hizi. Nataka nikuambie kwamba wewe unanisikiliza, sikiliza kwa makini. Miguu yako ni utayari wako, unakupeleka mahali ambapo kuna fursa. Mtu anakuambia kuna vitu vizuri viko hapa, sio mtu akwambia kuna maisha ya kufanya usharati hapa, kuna kufuata si bibi yuko hapa.
kuna kufuata Bwana yuko hapa, kuna kwenda kuiba hapa, kuna kwenda kupora hapa. Hapana, hii miguu inakupeleka mahali sahihi, maana ni utayari. Mungu amekupa utayari kuziendea baraka zako mahali zilipo. Unapeleka miguu yako mahali ambapo kuna baraka zako. Unaenda kukanyaga mahali ambapo unaenda kumilikishwa, kama tunaposoma kitabu cha Joshua sura ya 1 mstari wa 3. Miguu yako imekanyaga wapi? Imekanyaga mahali pa kunajisika, imekanyaga mahali pa kufungiwa baraka, imekanyaga mahali ambapo huwezi kusafiri na hiyo miguu yako. Angalia miguu yako inakanyaga wapi. Kuna mahali ukikanyaga Mungu anakupatia. Kuna mahali ukipaendea Mungu anasema hapa ni pakwako. Kuna mahali ukipaendea na ile miguu yako Mungu anabariki kazi zako, kwa sababu miguu yako imeenda mahali sahihi. Hilo nalo ni lango lako. Kuna safari nyingi zimepatikana, watu wanaenda Uarabuni kufanya kazi, lakini miguu yao iliyowapeleka na akili yao na macho yao walivyosikia, akili yao zilivyosikia, akili zilisikia na miguu ikaenda na mikono ikakata tiketi, ikatoa pesa, ikaenda kukata tiketi, lakini ukaenda kufanyiwa vitu vibaya sana. Angalia, hii ni milango ya kusababisha ubarikiwe au milango ya kukosea. Ni milango ya kukosea na ni milango ya kupokelea baraka. Ni milango ya kuzikwa kabisa kwenye uharibifu, kwa sababu unatumia hiyo milango yako kupokea maneno ambayo hayastahili. Unaendea mambo ambayo hayastahili. Inakuwa ni tanzi na mitego na uharibifu na kifo na mauti, mauti ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni milango ambayo imeandaliwa tayari kupokea baraka zetu. Malango yetu yanapaswa kuwa wazi na kuwa katika hali ya ulinzi wa kimungu. Ukiangalia Biblia inatuambia katika kitabu cha Wakorinto, anasema kuna mlango mkubwa sana wa kufa umefunguliwa, lakini kuna wale wengi wanipingao. Ni nani anayekupinga mpendwa? Ni wewe unayejipinga na njia zako mwenyewe, maana hatuziendei njia za Mungu. Unajipinga peke yako na matendo yako mwenyewe peke yako. Nataka nikusomee hapa, Mungu na akusaidie na Mungu na akubariki, kwa sababu Mungu anataka tujifunze jambo litutoe mahali kwenda mahali. Na wewe ukijifunza leo ninavyokuambia, kuna mahali ambapo Mungu amekukusudia. Anasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9, anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Wakina nani? Ni tabia zako na njia zako. Yaani hakuna anayekupinga. Ukikaa vizuri hakuna atakayekupinga, hakuna atakayekuweza, kwa sababu utakuwa na Mungu. Maana tayari njia zako zimeshafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba kuwa makini, kaa kwa makini kabisa, ili ujue unaendea nini, ujue unafanya nini. Watu wengine sisi wenyewe tumejikataa, wewe mwenyewe umejikataa. Unajua ukijikataa unajifanyia matendo mabaya ya kujikataa. Tayari wewe ni adui wa maisha yako mwenyewe. Unajiumiza wewe mwenyewe. Unawezekana unaona kama watu wanakuumiza, lakini tabia zako zinakuumiza, mwenendo wako unakuumiza, fikra zako zinakuumiza, moyo wako unakuumiza, yaani viungo vyako ndio vinakuumiza. Moyo unasema usiende, moyo unasema usifanye, lakini kuna wakati wa kufanya. Usisali, umechoka, hausali, usiombe, usifunge, unaona ni kama ni upuuzi. Wewe mwenyewe ndio unajiumiza. Neno linasema kabisa hapa kwamba kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Huo mlango uliofunguliwa hutaki kuingia. Huo mlango uliofunguliwa hutaki kuingia. Mlango wetu mkuu sana ni Yesu Kristo, ndio lango letu. Yesu ndio lango la uzima, lango la kila kitu, lango la baraka, na malaika wanaolinda malango yetu yote. Kuna malango ya kulindwa na malaika. Macho yako yanalindwa na malaika, masikio, kuna malaika wa masikio, kuna malaika wa macho, kuna malaika wa kinywa, kuna malaika wa mikono, kuna malaika wa miguu. Ndio maana ukitaka kwenda sehemu Mungu hataki, anakuambia usiende, usipokee hiyo zawadi, usitoe hiyo zawadi. Ni usiangalie hapo, usisikilize huyu anachoongea. Ni hayo yote ni malango yetu ambayo Mungu analeta baraka zake kupitia malango yetu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba malango yako mwenyewe unayaharibu wewe mwenyewe. Lakini hapa tunaambiwa kwa maana nimekufungulia mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wa kupingao. Sasa anayekupinga jiulize ni upi? Ni marafiki zako wanakusababisha? Ni ndoa yako? Ni wa baba, ni baba yako? Ni nani? Ni nani? Ni nani anayezuia? Angalia kati ya vitu vinavyokuzuilia usipokee zile baraka za Mungu, jitenge navyo. Kama ni wazazi wako, omba rehema. Kama ni wazazi wako, wapende. Kama ni wazazi wako, watumikie. Yaani wewe nyenyekea, kwa sababu kama huwezi kuwatumikia wazazi wako, usitegemee Mungu atakupenda zaidi, mpenzi wangu. Hayo yote ni uongo. Mtu wa kwanza kuachilia baraka ni baba yako na mama yako. Wengineyo tunaenda kwa Mungu, lakini huku tumetengeneza milango yetu ili izidi kuwa wazi. Ni yupi anayezuia? Ni yupi anayezuia? Ni matendo yako na njia yako. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 60 mstari wa 11, Inasema hivi, tusikilize inavyosema hiyo Isaya inasema hivi, malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Tena yatakuwa wazi daima. Sio kwamba yanakuwa kwa wakati, hapana, yanakuwa wazi daima. Malango ya afya yanakuwa wazi daima. Malango ya uchumi yanakuwa wazi daima. Malango ya ibada yawe wazi daima. Malango ya ndoa, malango ya watoto, malango ya elimu, malango ya uchumi yanakuwa wazi daima, kwa sababu tumeambia yawe daima wazi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yanakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku. Hayafungwi mchana wala usiku. Baraka zinaweza kuja usiku, zinaweza kuja asubuhi, zinaweza kuja mchana, zinaweza kuja jioni. Wakati wote ni wakati ambao Mungu ametukusudia baraka. Hazina time. Baraka hazina time. Baraka ni wakati wote, malango yetu yawe wazi daima. Amesema, neno la Mungu linasema hayatafungwa mchana na usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Kwamba utajiri wetu uko kwa watu. Yaani ndio ukishare na mtu maneno yaliyo mazuri atakuonyesha cha kufanya. Huwezi ukafanya vitu peke yako, lazima ushare na watu. Hata watu wako mikoani, wako nje za nchi za nje, unaweza ukashare nao kazi za kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba malango yako yakae wazi daima, ili Bwana afanye jambo juu ya maisha yako, akuinulie wafadhili, akuinulie marafiki, akuinulie wapendwa. Mungu afanye jambo kwa ajili ya utukufu wake, ili umtukuze Mungu, useme hakika nimemuona Mungu. Unamuonaje Mungu kama hujakaa vizuri kumuona Mungu? Hujakaa kiti cha kumuonea Mungu, utamuonaje Mungu? Mungu utamuona kwa kupitia Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiyo lango atakayesababisha zile baraka ambazo zinatoka kwenye mataifa mengine kutujilia sisi tuzipokee. Bwana Yesu asifiwe. Malango yetu yanatakiwa yawe wazi, yasilindwe na adui, yalindwe na malaika wa kutupelekea baraka. Malango yetu mengi yanalindwa na shetani, kwa sababu kila unachotaka kufanya kizuri shetani anakuambia usifanye, anafunga kila kitu, hakiwezekaniki. Vitu vinakuwa ni vigumu, kwa sababu watu wengi wanasema uchumi ni mgumu, ndoa ni ngumu, watoto wamenishinda, maisha hayaendi, afya mbaya, yani kila kitu ni kigumu. Lakini nataka kuambia kwamba vitu sio vigumu, tujiachilie mbele za Mungu, tufungue mioyo yetu, tufungue akili zetu, tufungue utayari wetu wa kumfanyia Mungu ibada. Mungu atatutengenezea maisha kuwa bora. Wewe unayenisikiliza mahali hapa, nini kinachokutesa? Kile kinachokutesa ni malango yako uliyafunga toka mdogo. Ni malango yalifungwa, inawezekana wazazi wako walienda kutambika kwa waganga, wakafanya laana zao, ukayapokea kutoka kwa wazazi wako. Lakini tuna fursa ya kumpenda Yesu. Jing'oe kwenye malango yao, kimbiza hayo malango ya kuzimu, kimbiza kila uadui, kimbiza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Omba rehema, takasa maisha yako yote yawe safi, na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uombee malango yako na uombe kwa rehema za Mungu. Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu ni wa msamaha. Sasa watu wengi unadhani kwamba nikikuombea leo tu. Hapana, unatakiwa wewe mwenyewe upambane kuomba, umpende Mungu kweli kweli. Mungu ni pendo, anatakiwa kupendwa. Mungu ndio mpenzi wa kweli. Mungu ndio mpenzi asiyekukataa. Yesu ndio alituma kuja kusababisha yale yote ambayo yalikuwa yameshindikana yawezekane. Mpenzi mzuri kabisa, mpende Yesu Kristo. Yesu anaponya, Yesu anafungua, Yesu anabariki, Yesu anakuelekeza. Maana kupitia Roho yake Mtakatifu atakuelekeza, kila kitu kitakuwa salama. Nimekuja kukuambia hivi, geuka, mgeukie Mungu, mgeukie Mungu, uone uzuri wa Mungu, uone utamu wa Mungu, uone raha ya Mungu. Acha kulalamika, tengeneza njia zako wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha waraka wa Ibrania, anasema sura ya 4 mstari wa 16, anasema basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tuna mahitaji mengi. Ili uweze kusameheka, msogelee Mungu, omba rehema. Kama ni kuabudu, abudu, omba rehema, jitakase, fungua malango yako. Malango gani yanakutesa? Ni ya uzinzi amekung'ang'ania? Ni ya uongo amekung'ang'ania? Ni ya utapeli amekung'ang'ania? Ni ya uzuraji amekung'ang'ania? Ni tamaa gani zimekukamata? Wewe ingia kwenye rehema zako, mwambie Mungu nisamehe katika haya yote, lango langu liwe wazi, lango la baraka, lango la uzao. Inawezekana ni watoto upati, inawezekana ulitoa mamimba ukatupa huko watoto machakani. Wewe omba rehema, Mungu atakusamehe. Mungu atakurehemu tu, Mungu atakurudia tu. Wewe mrudie naye atakurudia, mkaribie naye atakukaribia. Mungu ni pendo, apenda watu. Moyo wako uwe safi.
Na ujitakase kwa makini kabisa. Nitoe katika mikono ya mwovu shetani, nitoe katika laana, nitoe katika laana za waganga. Inawezekana ulienda kwa waganga, umeshika uchawi, umeshika uganga. Wewe omba kupitia damu ya Yesu na jina la Yesu, uganga utaondoka, malaana yote atavunjika, ataondoka. Ucheleweshaji uliocheleweshwa na shetani utaachana na mambo ya shetani. Kama ni roho za kutamani tamani ziache. Kama uliua, wewe omba Mungu akusamee. Kama ni uzinzi, wewe mwambie Mungu akusamee. Uzinzi umezini, maana unapozini unazini na maroho, unabeba hili roho unalibeba. Ndio maana Biblia inasema hivi, azini na kahaba wamekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo unapozini na mtu ambaye ana uadui juu ya maisha yake mwenyewe, na wewe unapokea uadui wako. Umezini na watu wangapi? Umefanya maasi na watu wangapi? Nataka nikwambie kwa mfano, kama sasa hivi somo la uzinzi ndio linalotawala. Watoto wamejua uzinzi wakiwa na miaka michache kwa kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wanaona ni vitu vya kawaida kwa sababu watu wanafanya waziwazi, wanaona. Lakini nataka kukuambia wewe unayenisikiliza mahali hapa, mwenye watoto wako uliyezaa, mwenye watoto wako ambao unawalea, walee katika njia iwapasayo, hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Hawawezi kuisahau. Wafundishe Mungu anaweza, wafundishe ni dhambi, waogope dhambi, waogope kujiendea katika njia ambazo sio nzuri, ili tuwe na vizazi vilivyo vyema. Sasa vizazi vinaenda kuporomoka kwa sababu havina maadili, kwa sababu malango ya watoto yanaanza kufungwa toka wakiwa wadogo. Sio kama wanafungwa jioni, wanafungwa asubuhi wakiwa matumboni, wamefungwa, wamezaliwa wamefungwa, wameenda nasari wamefungwa, kila mahali wanafungika kwa sababu njia zao zimekuwa ni mbaya. Na sisi wazazi tumeacha kuwalea watoto vizuri, tumewatelekeza. Lakini nataka kuambia kwamba omba kwa kupitia jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, takasa, komboa maisha hiyo ya hizo njia zako, ili Mungu akubariki. Lango letu kubwa ni Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ndio lango la uzima, ndio lango la kukutakasa, ndio lango la kusababisha kila kitu kiwezekane. Maana kupitia ile damu yake pale msalabani ilipomwagika, ilimwagika kwa sababu ya ukombozi na uponyaji kwa damu ya mwanakondoo aliye hai ambaye ni yeye. Na alipokufa na kufufuka, na vilivyokufa vya kwako lazima vifufuke, viwe hai. Nataka kukuambia kwamba unayepitia changamoto, karibu Yerusalemu, mimi nitakufundisha. Karibu Yerusalemu, mimi nitakuelekeza. Mimi naye nilipitia huko huko, lakini Mungu ameniponya, lakini Mungu amenielekeza, na mimi leo nakufundisha, na wewe uje uwe mwalimu kama mimi. Ninakukaribisha, karibu sana Yerusalemu Adonai Miracle Church. Tunapatikana Mwenge kama nilivyoanza kutangaza mwanzoni. Ninakukaribisha sana. Lakini siku ya leo nataka kukuambia mpendwa msikilizaji unayenisikiliza, mpendwa msikilizaji, nisikilize. Nataka kukuambia kwamba ibada zetu zinaendeshwa katika mitandao ya kijamii. Pia tunataka kukumbusha kwamba tunatakiwa kutoa sadaka kwa wote mnaonisikiliza, mtoe sadaka kuchangia ili tuweze kuendesha vipindi vyetu kwa vipindi vyetu kwa uwema kabisa, na maana tunavilipia, na wewe mshiriki wa kulipia, toa sadaka yako na Mungu atakukumbuka na Mungu atakubariki. Hakuna kitu, hakuna injili inayokwenda bila sadaka. Hakuna ibada inayoenda bila sadaka. Wewe uliyefurahishwa na mahubiri yetu, tunakukaribisha uendelee kusikiliza na uendelee kutoa sadaka, na Mungu wetu atakubariki sana. Naenda kutajia namba zetu za kutuma sadaka. Ni 0766, hiyo ni Vodacom. Wewe uliye nje unaweza ukatumia 0766 018 302. Utakuta jina limeandikwa Helen Chacha. 0766 018 302. Narudia tena 0766 018 302. Lipa namba, kuna lipa namba. Lipa namba ni 58 27 51 89. Litatoka jina la Helen Chacha. Narudia tena, lipa namba 58 27 51 89. Karibuni sana, namba zetu ndizo hizo. Najua hili neno litakujenga, neno hili litakufurahisha, neno hili litakuhamisha, neno hili ni uzima, neno hili ni uponyaji. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako uliyenisikiliza na utakayeendelea kunisikiliza. Namba zetu za kutoa sadaka najua wote mmezisikia. Mungu awabariki sana. Nataka niwaombee, nataka niongoze sala ya toba ambaye hajaokoka. Ambaye hajaokoka, sema: Bwana Yesu, niko hapa, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi nyingi ninazozikumbuka na ambazo sizikumbuki. Leo nimekuja kama nilivyo, naomba unirehemu, naomba unisamee, naomba unifanye kuwa wa kwako.
Ninakiri kwa kinywa, ninaamini kwa moyo, wewe ni Bwana uliyenifia pale msalabani kwa ajili ya kuniokoa mimi. Kuanzia siku ya leo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha mwanakondoo aliye hai. Kuanzia siku ya leo nimeokoka, nimekuwa familia ya Mungu na raia wa mbinguni. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako, unifundishe yanipasayo kufanya ndani ya Kristo Yesu. Baba, asante kwa sababu ya watu wako wameokoka, naenda kuwaombea. Naombea na wote walionisikiliza na ambao wameokoka leo na ambao hawajaokoka wataokoka siku nyingine kama hawajasikia vizuri. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mimi mtumishi wako nilikuwa naongoza kipindi hiki mahali hapa, Jehova Mfalme, ninasema asante kwa sababu ya kututia nguvu kusikiliza neno hili na kulifundisha neno hili. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wetu wote waliotusikiliza mahali hapa, Jehova Mfalme. Najua watu wengi wanapitia kwenye changamoto nyingi kuhusu malango ya kuzimu yaliyofunga malango yao ya baraka, baraka zote zilizofungwa juu ya maisha yao. Kupitia neno hili Jehova Mfalme, wakafuatilia somo hili wakafunguliwa kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tabia ambazo hazikupendezi Jehova Mfalme, wakaachane nazo, wakakufuata wewe Mungu uliye wa kweli na haki, ambao utawatetea siku zote za maisha yao. Hujatuumba kuwa maskini, hujatuumba kuwa wagonjwa, hujatuumba kuwa mateka wa shetani, umetuumba kuwa watawala na wamiliki ambao Mungu umetukusudia katika mwaka huu 2025. Ninakushukuru Jehova Mfalme kwa sababu wewe ni Mungu unayejua maisha ya watoto wako wote waliosikiliza mahali hapa, walio nje na walio ndani Tanzania, mnaonisikiliza mahali hapa, Mungu akawaponye na Mungu akawakomboe na Mungu akawape hatua mpya na Mungu akawape kuwaza kupya na Mungu akawape kutembea kupya na Mungu akawape kujivua maroho yote yanayong'ang'ania kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Adui wa msalaba unaopotosha watu hao, ninakulipua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaituma ile nguvu ya Kristo Yesu ikatawale ndani ya mioyo ya watu, ikatawale ndani ya mazingira ya watu, ikatawale ndani ya maisha yao. Baba, nakushukuru na kubariki kwa sababu walionisikiliza wote wamepokea sawasawa na makusudi yako na mapenzi yao kwako. Ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba, amen.